Ameandika tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ameuliza, je, msalaba wa Yesu ulienda wapi?
Msalaba wa Yesu, bahati mbaya, bahati mbaya sana, Mtakatifu Helena, mama yake Konstantino mfalme mkuu wa Wayahudi, mwaka 324 baada ya Kristo, pale ambapo Konstantino alipata madaraka ya nchi yote wakati ule, alifunga safari akafanya hija kwenda kuutafuta msalaba. Na alipofika pale kwenye Kalvari, wakachimba wakaupata ule msalaba. Walipata mitatu, lakini kwa ule wa Yesu ukapata muujiza na wakajua kwamba ni wa Yesu. Bahati mbaya, aliporudi yeye akiwa wa kwanza, baada ya kuubakiza kama ulivyo, aliukata sehemu mbili. Sehemu moja akaipeleka Roma, ambao ulikuwa mji mkuu wa dola ya Magharibi, na sehemu ya pili akaupeleka Konstantinopoli, ambao ulikuwa mji mkuu. Hivyo tatu na sehemu mbili. Na tokea wakati ule umekuwa ukikatwa katwa kata katwa vipande. Akija papa mmoja anapenda kanisa fulani, anaikatia kipande, anaipa lile kanisa. Na ile kanisa inakata mpaka tulikuwa tupande tudogo dogo. Nani pale Roma najua kuna kanisa ambapo kuna kapande halisi ka msalaba ambao tunaujua ni msalaba kweli. Mahali pengine wengine wanakuwa na vipande fake. Nadhani ukishika vipande wanavyoita vipande vya msalaba ungeweka pamoja ungefanya zaidi ya msalaba 100. Kwa sababu kuna wengine wanafanya vipande feki wanavyoviita msalaba. Hivyo kwa kweli kuna misalaba, kuna sehemu chache ambayo tuna uhakika kwamba hiki ni kipande cha msalaba, lakini vipande vidogo vidogo sana, ulikatwa katwa sana.